Unajua kuna watu hawajafahamu. Sisi waasisi wa sanaa ndio tunamuelewa vizuri Dudu Baya. Dudu Baya anaanza mziki. Sawa, namuelewa vizuri sana huyo mtoto. Dudu Baya kazidi mwaka mmoja. Kaanza mziki, mimi nilikuwa na umri kama miaka 5 hivi. Nilikuwa nasomea chemba pale, nilikuwa kama darasa la nilikuwa kama chekechea hivi. Anaanza mziki anaimbia chooni, walimu wanamkanya. Ila mimi nashukuru Mungu kwa sababu mimi kidogo kakaangu alikuwa na kacheo pale. Mimi naenda kumtetea Dudu Baya. Dudu Baya mwacheni. Saizi kaja na kiki anasema kwamba fulani shoga, fulani shoga. Ila sasa kingepatikana kipimo au chakula cha kwamba mtu akila hicho chakula huku nyuma mambo yanaharibika, mngeshuhudia watu wanavooga aibu. Tuachane na Dudu Baya. Nataka nimzungumzie Diamond Platnumz. Hilo jina mimi ndio kumpa. Hawezi kusema. Nakumbuka ilikuwa 2005 hivi. Alikuwa anaanza anaimba ngoma yake moja anasema sijui kwa kamwambie kitu kama hicho. Mimi naenda namwambia baba yangu, baba. Ilikuwa studio kuingia shilingi 40,000, alikuwa hana. Wallahi wa rasul. Alikuwa hana 40,000. Naenda kwa baba yangu nalialia, baba hivi na hivi. Baba akatoa kitu kama 30,000 hivi. Nikaenda kupitoa matofali ya block yale makubwa, mimi natafuta 10,000 ya kumpa Diamond Platnumz. Saizi nampigia simu, Diamond wapi? Niko Ulaya. Saizi si mambo ovyo ovyo. Mara na vipi? Kamwambia mtu mdogo wangu wewe utaishia hapa hapa. Wallahi no. Yaani hapa hiyo hatua aliyofika Diamond hawezi kuendelea. Hawezi kuendelea. Wallahi na wala suna wapia. Tuachane na huyo Diamond. Dully Sykes na hisi ninamfahamu vizuri. Mzee wa Bombardier. Hiyo nyimbo ya Bombardier nani alimwandikia? Mkimuuliza atawaambia. Sema mimi naye hatuna ugomvi, ndio maana siwezi kumuelezea sana kivile. Saizi mimi niko Tabora. Tabora kuna watu wanakela. Wallahi nawapia. Niko Tabora hapa. Kuna watu wanakela. Mpaka nataka nirudi Dar es Salaam. Yaani sanaa niliyokimbia Dar es Salaam nimeikuta Tabora ipo. Kuna kijana mmoja, yeye ni mtu kidogo wa Bongo Movie, wanamuita Shimaida Kitama. Shimaida Kitama mimi nilikutana naye Kigoma, ilikuwa 2012. Alikuwa mdogo mdogo hivi. Mimi nilienda na Mzee Magari, nilikuwa na Mzee Magari, nilikuwa na Lei, lakini pia nilikuwa na Lulu. Tulikwenda Kigoma pale, sehemu moja inaitwa Ujiji, tukamkuta yule jamaa ana kikundi kama kuna watu kama wanne watano. Anaomba udhamini. Kipindi hicho mimi ndo nilikuwa nimetoka kununua ile hali ambayo mlikuwa mnaipiga picha muda si mrefu. Nikampa kama milioni 5 na nikamkatia tiketi kutoka pale na wasanii wake wote kufika Tabora. Ila kitu kilichokuja kuniumiza sasa hizi nimerudi hapa 2018, wasanii wake wale wote kwa wavuruga. Yaani nasikia ile hela alienda kufanyia mambo yake kipumbavu. Lakini pia anasifika kwa mambo ya kishirikina. Akienda Kigoma, yaani sifa yake kubwa kwamba ukimvuruga leo akienda Kigoma akirudi, kwenye sanaa wewe ngoma nitolee. Kuna kijana mmoja anaimba muziki fulani ya kiuni kiuni hizo anazitaje? Singeli ya singeli. Anaitwa MC Lana kitu kama hicho. Kijana yule anakela sijawahi ona, wallahi na wapia. Niliungwa kwenye group lao la Action Shenzi linaitwa sijui Sanaa Supporters. Asubuhi saa 12 tu SMS 150. Asubuhi tu 12 SMS 150. Anachati mwenyewe mambo poa, doti nyota. I say mambo poa, shwari. Nikasema hivi, MC Lana apimwe akili. Akikutwa ana akili sawa sawa, mimi ni watao nifunge. Sawa. Akapimwa akili yule kijana. Kwanza kwenye sanaa anamuingizaje mtu akipumbavu namna hii? Ebo. Yaani kwa sanaa imekuwa kuchezea haki ya Mungu. Sasa huyu kuna admin si admin cha Lukungu. Lukungu anamwachaje mtu wa namna hii kwenye grupu, anachafua watu. Anachafua watu. Sawa, na naweza nikaongelea kwamba anafanya vizuri, yani kwenye sanaa yake ya huo muziki wake kiuni kiuni anafanya vizuri. Hasa perform na kina Manifongo, kina nani, kina Snura. Mimi nimeleta Snura na mimi mwenyewe nikamwambia kijana njoo perform. Nikaona kwa anafanya vizuri, watu walimshangilia na nini. Kwa Tabora hapa wanamuelewa sana. Sawa, lakini ushenzi anaokuja kuleta fujo katika mitandao ya kijamii. Alianza kusema watu wachawi. Karibuni Tabora nzima hapa hakuna ambaye kumsema mchawi. Alikuja akamwambia yule nani Karimu mshirikina. Tukamwambia Msilano, huu pumbavu na ushirikina ujuaje wewe? Ulienda Kongo kumwangalia mwenzio mshirikina.
Kamcc akaacha. Wallahi wa rasuli, jana asubuhi ndio mimi nimempigia simu admin huyo. Nitoe kwenye hilo group lenu la kipumbavu. Kama wewe ni mpumbavu na wewe msilana wako nitoe mimi nifia tu mara moja. SMS 150 asubuhi saa 12. SMS yani naweza nikasema nikawa kama anachekesha, lakini kiukweli anaboa. Kwa siwezi kumuongelea huyu. Kiukweli naomba niishie hapa. Hapana, au siwezi kuongelea. Hapana. Na wajua vizuri, tafadhali. Na wajua vizuri lakini siwezi kuongelea hapa. Kamera inaweza kazima. Kuna watu washirikina Tabora hapa sijawahi ona. Tafadhali zima kamera yako. Hapana. Siwezi kuongelea hao. Naomba niende.
Hawa wote ni kuchota wote na kusukuma ndani wote wote.